Kuimarisha uendeshaji na utoaji wa mafunzo kwa walimu na wasimamizi wa elimu ya watu wazima kwa kuboresha mifumo ya TEHAMA katika uendeshaji na ujifunzaji. Lakini la tatu, kuimarisha uandaaji mitaala, muhtasari na machapisho yanayohusu elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi na kuwa na machapisho bora ambayo yanapatikana kwa wakati. Eneo la nne ni kuimarisha uratibu na uendeshaji kampeni mbalimbali za kitaifa kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na wadau mbalimbali katika masuala mtambuka. Lakini eneo la tano ni kuhakikisha uimara wa vyanzo vya mapato vya ndani kwa kuongeza vyanzo vya mapato na kuboresha mifumo yetu ya ukusanyaji maduhuli. La sita, kuimarisha utawala bora na utunzaji wa rasilimali. La saba, kutoa elimu ya umma, elimu kwa umma, kuandaa na kufanya semina, warsha, makongamano na mafunzo ya muda mfupi kwa watu wazima. Na mwisho, eneo ambalo ni la kipaumbele ni kuimarisha taswira ya taasisi ya elimu ya watu wazima. Na hapa ndio waandishi wa habari mtakuwa watu wa msaada katika hili. Kwa mwaka 2022/23 taasisi itaendelea kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika kuandaa Juma la elimu ya watu wazima kwa mwaka 2023. Lakini pia taasisi itahamasisha usajili wa wanafunzi wale wa kike. Tunahitaji pia kuwapata kwa mwaka huu mwingine wasichana 3,000 ili waweze kuanza masomo ifikapo Januari mwaka 2023. Kwa upande wa programu ya IPPE, taasisi inatarajia kuanza kusajili vituo vya mafunzo vitakavyotumia mtaala ulioboreshwa. Jukumu la saba na la mwisho ni kutoa elimu kwa umma, kuandaa na kufanya semina, warsha, makongamano na mafunzo ya muda mfupi katika eneo la elimu ya watu wazima. Katika hili taasisi imeendesha mafunzo ya muda mfupi ya uendeshaji wa elimu ya sekondari kwa njia mbadala kwa wadau mbalimbali na waendeshaji wa elimu ya sekondari nje ya mfumo rasmi. Na katika mwaka 2022/23 taasisi inategemea kuendelea kuendesha mafunzo ya muda mfupi katika mikoa yote ya Tanzania bara kulingana na mahitaji ya watu wazima na vijana. Kwa kuanza, tunatarajia kuendesha mafunzo ya usimamizi na uendeshaji wa vituo vya IPPE kwa kutumia mtaala mpya na programu za ujuzi na ujasiriamali kwa makundi tofauti tofauti kadri ya mahitaji ya makundi husika. Hivyo nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi kujiunga na programu zinazotolewa za elimu ya watu wazima, hasa zile zinazotolewa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, kwa sababu ni taasisi inayotoa elimu si kwa nadharia tu bali pia kwa vitendo, na inamjengea mwanafunzi uwezo wa kuwa mtu bora mwenye uwezo wa kujiendeleza na kupambana na changamoto za maisha.